Ebana, masuala ya mechi ya Simba dhidi ya Young Africans yanaendelea kuwa magumu sana, na kila mmoja akijaribu kuzungumza jambo lake na kutafuta muktadha wa namna ambavyo tunaweza kutoka hapa tukaenda sehemu kubwa zaidi. Na mimi nimehakikisha kwamba niko karibu sana na haya masuala. Kila kinachoendelea ni kufahamisha katika wakati husika ili usipitwe na jambo lolote. Mimi nakujali sana kwa sababu wewe ndiye ambaye unanisababisha mimi nifanye haya yote. Wewe ni mtu wangu bora sana. Sasa jana kilifanyika kikao bigi katika makao makuu ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kati ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kikosi cha Young Africans. Mapema kikosi cha Young Africans kilifika kwa ajili ya kujadili namna ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara itakavyoendelea. Mchezo namba 184 ndio ilikuwa ni topic, na Yanga wakaweka msimamo wao kwamba hawako tayari kucheza, wakiweka wazi matakwa yao, wakitaka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ijiuzuru, wakihitaji kamati ya masaa 72 ijiuzulu, wakitaka CEO wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ijiuzulu, kamati ya masaa 72 ng'atuke madarakani, katibu mkuu Wilfred Kidawa wamhitaji, na pia wanataka tume huru, wanataka bodi huru inayoweza kuendesha mambo yake. Huo ulikuwa ni msimamo wa kikosi cha Young Africans, na baadaye Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikawajibu kwamba hayo matakwa hayawezi kutimia, watahitaji muda kwa sababu ni masuala ambayo yako juu kimaamuzi ukiachana na chombo chao. Nikawacheki baadaye Young Africans wakafanya press conference kuelezea kinagaubaga wa kila ambacho anachokipitia na kuhitaji kuona majibu sahihi yakitolewa. So kila mmoja akaanza kusubiri haya maamuzi ambayo wao wameyatoa yatatekelezwa kwa kiasi gani na nani ambaye atakayeadhibiwa. Huo sasa ni msimamo wa kikosi cha Young Africans. Swali ni je, msimamo wa Simba Sports Club katika hili ni upi? Na watu ndicho kitu ambacho walikuwa wamekisubiri kwa hamu, kusubiri Simba yeye atasemaje. Sasa ninavyozungumza nanyi, Simba imetoa taarifa kwa umma ambayo naomba nikusomee kama ilivyo. Anasema klabu ya Simba inatoa taarifa kwa wanachama na wapenzi na wa umma kuwa mchezo nambari 184 dhidi ya Yanga ulipangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025 upo kama ilivyopangwa. Ni Simba hao sasa wanajaribu kuwataarifu wana Simba ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa wana mashaka. Je, mchezo huu utachezwa? Je, mchezo huu hautachezwa? Sasa wakawa wanahitaji kutoa hiyo sintofahamu ambayo inaendelea katika vichwa vyao na kuambia bana, huu mchezo utapigwa kama ambavyo unastahili kupigwa. Sasa wakasema twende tukaujaze uwanja wa Mkapa, maanake Simba wana information ya kwamba tayari mchezo utapigwa katika uwanja wa Mkapa, ijapokuwa haijatajwa moja kwa moja ni uwanja upi ambao utakaotumika katika uwanja upi utakaotumika katika mchezo huu. Swali la kujiuliza, Simba amepewa nani taarifa ya kwamba mechi hii itapigwa uwanja wa Mkapa, ile hali ambaye anastahili kuandaa maandalizi yote ya mchezo huo ni kikosi cha Young Africans, timu wenyeji, akishirikiana na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ijapokuwa Simba Sports Club wao wana taarifa, wana usudu taarifa kutoka kwenye mamlaka ya mpira miguu kwa maana ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao kimsingi ndio ambao wanatoa maelekezo kwamba mechi ipo ama haipo. Na taarifa jana kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliweka wazi kwamba hii mechi lazima ichezwe na tarehe ya mechi iko pale pale. Simba anasema inafahamika kuwa Ligi Kuu Tanzania Bara inajumuisha timu 16 na si ligi ya timu moja. Kwa mujibu wa taratibu, kabla ya msimu vilabu vyote 16 hushiriki vikao vya kutoa mapendekezo ya kuboresha kanuni, taratibu ili kuimarisha ligi yetu. Hivyo wenye hoja wafate taratibu husika. Kwa maana wanajaribu kuiambia Young Africans kwamba haya malalamiko yote ulistahili kuyatoa mapema msimu wakati unaanza, kwamba unahitaji mapendekezo 1 2 3, na haya mapendekezo yasipofanyiwa kazi hautakuwa tayari kushiriki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakaweka wazi kwamba kitendo cha wao sasa kushindwa kufuata taratibu ni kama kuvunja taratibu na sheria. Wanasema tunaomba Bodi ya Ligi Kuu na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023 na wahusika wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika. Kutotolewa kwa ripoti na kutochukuliwa hatua kwa kinachoendelea kuchochea ghasia ni sawa na kulinda uharamia katika mpira ambao unatia dosari mafanikio yaliyopo kwenye tasnia ya mpira miguu kwa sasa. Hii imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba Juni 10 mwaka 2025. Sasa Ukisoma barua ya Simba inakupa taswira mbili. Kwanza, Simba hawajasusa mechi. Hilo ni jambo la kwanza. Simba hawajasusa mechi. Bado anaendelea kuamini kwamba mechi inabidi ipigwe Juni 15 kwa sababu ya mamlaka ilivyoelekeza. Lakini Simba bado wanataka ripoti ya uchunguzi, kwamba uchunguzi walipochunguzwa waligundua nini, nani ambaye alihusika kwenye kusababisha ule mchezo usichezwe. Kumbuka Young Africans wao jana waliweka wazi kwamba wana taarifa ya kuwa kuna kigogo mmoja ambaye alipiga simu ili mchezo huo usichezwe. Kuna kigogo mmoja ambaye yeye alipiga simu ili kuzuiliwa kwa watu. Mimi nikauliza kwa wale polisi ambao tuliwaona uwanjani, walikuwa na kazi ya kuhakikisha agizo la kigogo huyo linatimizwa, ama walikuwepo kwa ajili ya kuwazuia mabaunsa wa Yanga wasifanye vurugu? Je, mabaunsa wa Yanga ndio waliovuruga mchezo? Je, Yanga ndio waliovuruga mchezo? So Simba wanahitaji hiyo ripoti kamili itolewe hadharani, kwa sababu kuendelea kuishikilia ripoti maana yake ni kuendelea kusababisha hizo dosari ziendelee kwa vizuri. Ila Simba hawajasusa na wanaendelea kuhamasishana kwamba mechi ipigwe, ila huko chini yake kuna demands zao wanazozihitaji. So tunaweza sema Simba wamefanya wame approach yao ni smooth. Ni smooth approach, haina mambo mengi, wanajaribu kuapproach vitu kwa utaratibu wa aina fulani. Wacha tusubiri tuone jinsi ambavyo itakavyokuwa. Sasa bodi ligi, I mean, nimeona mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiandika masuala haya ya kiutawala pamoja na biashara katika football, Skanda ameandika kitu akisema, naendelea kuwaza tarehe 15 asubuhi bodi inaahirisha mechi ya dabi tena sababu ya Yanga kusema acheze. Nawaza hapa mashabiki wanavyonunua tiketi, nawaza namna ambavyo mambo yatakavyokuwa. Simba naye ataanza harakati za kudai haki yake alama 3. Sijui kama mnanielewa. Bodi ikaja kusema mchezo huo haupo hadi wakati mwingine. Simba nao wanaanza harakati za madai. Na kama mchezo utabaki, Yanga asije na Simba akapewa alama 3, ni nini kitatokea? Yanga atajitoa kwenye mashindano yote. Je, msimu ujao watampa leseni ya ushiriki? Leseni ya ushiriki na TFF itafanya nini Yanga? Sasa hii anajaribu kujenga hoja kutokana na hiki ambacho sasa kinaendelea. Ni nini ambacho kitatokea katika hilo? Na kwangu mimi nimekuwa nikijiuliza. Lakini Skanda pia aliandika akisema matusi ya biashara juu ya ile demand ya Young Africans ya kwamba kwa nini hawajalipwa. So ukiangalia yote haya yanaweka bodi ya ligi kuu Tanzania bara katika hali mbaya zaidi, na I don't know watafanyaje kusema la ukweli. Wapo kwenye mtego mkubwa sana. Wana huo ndio msimamo wa klabu ya Simba. Wao wanajua kwamba Juni 15 inabidi mbungi ipigwe na hakuna namna ambavyo unaweza ukaskip hiyo mbungi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi bwana. Shukrani sana kwa kuwa nami. Tukutane katika mambo mengine yanayofuata. Asante, bye bye.